Karibu Cheni TV Online kwa ajili ya kupata taarifa za kimichezo na burudani. Hili ndo chimbo la habari. Hakikisha umesubscribe channel yetu hii na umebofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuwa nazo za kimichezo na burudani. Kama sisi wana michezo tukasema tulikupitishe na hili linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni siku chache baada ya Young Africans kuondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Alitolewa na Mwarabu siku ya tarehe 18 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kulazimisha suluhu ya bila bila kufungana katika uwanja wa Mkapa na kumfanya Young Africans aondolewe, kwani alikuwa anatakiwa ushindi pekee ndio umpe tiketi ya kuondoka. Kocha wa Young Africans Said Ramovic alipoulizwa kwa nini timu yake imeondolewa katika mashindano ya kimataifa, alitoa sababu kemkem, lakini miongoni mwa sababu iliyonukuliwa alisema kuwa ligi yetu ni dhaifu, inazidiana na ligi kama South Africa, Algeria na baadhi ya ligi nyingine alizozitaja ambazo ni bora kubwa. Maneno ni mengi kutokana na hiyo sababu yake, akisema kwamba ligi yetu ni mbovu. Kila mtu amekuja na mtazamo wake tofauti tofauti. Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally alipoulizwa kuhusu hilo swala alisema kwamba Said Ramovic anatakiwa aiombe radhi TFF na uongozi mwingine kwa sababu ameikashifu ligi yetu au amedharau ligi yetu. Ligi inayoongozwa na Simba Sports Club haijawahi kuwa dhaifu, na kama ingekuwa dhaifu, akakumbushwa zaidi kwamba Nasru Nabidin aliipeleka Yanga kombe la shirikisho na kuifikisha fainali. Je, hapo ligi napo ilikuwa bado mbovu na wakati iliweza kufika fainali? Kwa hiyo comments ni nyingi kutokana na maneno hayo yanayoendelea mitandaoni, lakini Ahmed Ally amekuja juu akasema asingizie sababu nyingine labda ya fitness, lakini asije akasingizia sababu ya ligi yetu kuwa mbovu, ligi ya sita barani Afrika. Kwa maneno ni mengi, lakini akazidi akaenda mbali akasema wachezaji wengi ni walevi wa Young Africans kwa kutokana na ushahidi aliotoa kwamba kuna mshabiki mmoja alisema aliwapelekea Yanga pombe za 700,000. Kwa hiyo maneno akasema hakikisha anawafundisha walevi wake, lakini asitafute kisingizio kingine kwamba ligi yetu ni mbovu. Ukiachana na hilo linaloendelea kutrend, wengine wakasema watu wamefika mbali wakasema anaendesha veterans, na maana veterans wanatakiwa wapelekwe taratibu taratibu, sio kuwakimbiza kama watoto 2000, maana watoto 2000 wanachangamka. Kwa hiyo what's poppin kwenye michezo, mambo ni mengi, taarifa ni nyingi. Isikumbuke kwamba ligi yetu mapema inarejea mapema mwezi wa pili, tutakuwa na ligi yetu rasmi. Kwa hiyo ligi hiyo mbovu itarejea mwezi wa pili. Kwa hiyo sasa wewe kama mdau wa Cheni TV Online hapa, toa comments yako, unaiona ligi yetu ni mbovu kweli kama Said Ramovic alivyosema? Nipo chini nasoma comment. Hii ni Cheni Media, hakikisha umesubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa na umebofya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Thank you.